Leo tutaangazia mambo yanayoendelea huko Twetter katika mitandao ya kijamii. Tunakwenda kuangazia katika upande wa Twetter kwa bwana mmoja ambaye anaitwa Elon Musk, maana amekuwa makini kuchukua udhibiti wa Twetter. Elon Musk anasema anataka kuona Twetter ikitimiza uwezo wake wa ajabu. Unaweza ukajiuliza mpenzi msikilizaji, uwezo gani wa ajabu ambao anataka kuona Elon Musk katika Twetter? Basi tuwe pamoja nasi hapa hapa kuendelea kufuatilia habari hii. Mwanzoni mwa hadithi ya Twetter na Elon Musk ilikuwa ni kama hadithi ya upendo ambao anayependwa haufurahii. Elon Musk anaipenda Twetter. Ana ufuasi mkubwa wa watu milioni 83.3. Hutuma ujumbe za Twetter kwa wingi, mara nyingine zenye utata na mara chache huwa ni za ajabu sana. SEC ilimpiga marufuku kutuma ujumbe za Twetter kuhusu masuala ya Tesla baada ya ujumbe wake mmoja kumaliza bei yake ya hisa ya dola bilioni 14, na alishtakiwa kwa kutoa kauli ya udhalilishaji kufuatia ujumbe wa Twetter aliyotuma kuhusu mzamaji wa pango ambaye alimuita Pedo Guy, mzamiaji wa pango aliyepotea. Lakini haijawahi kukoma kutuma ujumbe za Twetter. Twetter kwa upande mwingine ina shauku kidogo sana kumuhusu Elon Musk. Unaweza kufikiria kama mtu fulani akikupatia ofa ya dola bilioni 44 kwa ajili ya wafanyabiashara mwenye umri wa miaka 16 ambaye bado kusema kweli hajafurahia ukuaji wa mshindani wake. Anakusaidia na wanahisa wa Twetter wanaonekana kuelekea kukubaliana na hilo. Anataka kuona Twetter uwezo wake wa ajabu, anasema, na hata hataki kutengeneza pesa kwa njia ya Twetter. Anazo za kutosha tayari, na bilionea huyu anaweza kuwa na vipaumbele tofauti vingine vya kumpatia pesa. Twetter ilijaribu kwa kujilinda moja kwa moja kuweka mkakati wa kidonge cha sumu ambacho kilimzuia mtu yoyote kumiliki zaidi ya asilimia 15 ya hisa zake, ingawa washirika wa Musk wanafikiri kwamba mkataba sasa umefikiwa. Je, ni kwa nini? Labda bodi ya Twetter ilikasirishwa na tangazo la Musk kwamba alitaka kuona zaidi ya uhuru wa kujieleza na udhibiti mchache wa Twetter. Republicans wengi ambao kwa muda mrefu walihisi sera ya udhibiti wa Twetter unapendelea wa uhuru wa kujieleza wa maoni yenye mrengo wa kushoto walishangilia sana. Lakini wadhibiti kote duniani wanaungana kukubaliana na mitandao ya kijamii na kulazimisha kuwajibika zaidi kwa maudhui yatakayotolewa kwenye mitandao hiyo na kutoza faini kali kwa wasiofuata sheria kuhusu taarifa zinazochochea ghasia au matusi au maneno ya chuki. Je, Musk anaweza kutumia Twetter kwa malipo ya motisha katika hali tete isiyo salama na sarafu za mitandao kama vile Bitcoin? Swali hilo basi tunalijibu hapa hapa 4Six TV. Tusisahau pesa. Njia kuu ya mfumo wa biashara wa Twetter ni wa msingi ya matangazo ya kibiashara, na Musk anataka kubadili hilo. Anataka zaidi ya ujasiri wa watu mtandaoni. Anadai kile ambacho kinaweza kuonekana kuwa mauzo magumu katika mazingira ambapo mitandao yote mikuu ya kijamii inaweza kuwa huru kukitumia. Watumiaji wa Twetter wanaweza kuamua kutumia data zao zisitumiwe kwa matumizi ya pesa, na wako tayari kulipia hilo, lakini ni swala la kubahatisha. Anataka sarafu za mitandaoni kama cryptocurrencies iwapo atatumia jukwaa la Twetter kwa malipo ya motisha katika utata wa sarafu zilizolindwa kama vile Bitcoin. Na alafu kama Musk mwenyewe ni mtu tajiri zaidi duniani, mjasiriamali sugu ambaye mafanikio yake ni pamoja na makampuni ya PayPal na Tesla, ni mtu mwenye mvuto, jambo ambalo linaweza kumfanya afanye chochote hupenda kujaribu mambo yanayoonekana kuwa ni magumu na kuvunja sheria. Kuna sababu ni kwa nini alikataa kujiunga na bodi ya Twetter baada ya kununua hisa 9.2 ya hisa zake katika mwezi wa Januari. Hakutaka kubanwa na uwajibikaji wake. Na ana jeshi la mashabiki wafuasi wanaomuhusudu. Wakati mmoja nilituma ujumbe wa Twetter kuhusu ukweli kwamba kwa sababu ya namna ya fedha zake zimeundwa, utajiri wake ni wenye misingi ya hisa zaidi kuliko mapato ya pesa. Na amiliki mali, halipi kodi ya mapato. Ninawezaje kusema kwamba anaweza kuwa mwenye akili na tunapaswa kumshukuru yeye? Nilijibiwa. Unaweza pia kufuatilia habari hii hapa hapa 4Six TV. Bado hajaweza kuishawishi Twetter kwa maua na chokoleti. Hii imekuwa azma kuu kutoka kwa wafanyabiashara huyu mahiri. Hakuna mashauriani, hakuna maelewano. Ni mauzo ya kibinafsi ya kampuni binafsi na sio muungano wa makampuni mawili makubwa. Kwa hiyo haiwezekani kuwe na vikwazo vya udhibiti. Twetter ya Musk ingekuwa tofauti kwa watu milioni 300 ambao wanaendelea kuitumia. Iwapo kweli watafanya hivyo, wachache zaidi wenye malengo zaidi, labda uhuru zaidi. Ingeweza kumrejesha Donald Trump ambaye kwa sasa amepigwa marufuku ya kudumu ya Twetter. Na ikizingatiwa jaribio la Trump la kumiliki mtandao wake wa kijamii Truth Social unaonekana kuelewa, huenda angefurahia kurejea katika Twetter. Hiyo ni habari fupi tu ambayo imetufikia hivi sasa katika 4Six TV. Basi usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili wa kwanza kupata kila video yetu ambayo tutaiachia hapa hapa 4Six TV. Na mwendelezo huu habari ya Elon Musk na habari ya Twetter, basi uwe hapa hapa nasi 4Six TV.